Look at the crowds Rigathi Gachagua is pulling. This is scaring. This is so scaring, man. Eh? Look at Kajiado today. Mtaangalia hata kwa news. I've been shocked how people have come out in masses to listen to Rigathi Gachagua and now consider the speech of Rigathi Gachagua very powerful, demolishing William Ruto completely. And I've learned something from that meeting. And now I like Gachagua is a bit strategic. That's why I tell you all the time that at times politics, you need a strategy. And a strategy will enable you to divine what you want. Rigathi Gachagua went to Kajiado to make his speech from Kajiado. Ukisikiza speech yake Kajiado, he has emphasized more of Ruto being a liar. Amesema Ruto ni mwongo, alitudanganya kwa Biblia. Akasema hata mimi mwenyewe alinidanganya. Akaomba msamaha mbele ya watu, hiyo umati yote, akawaomba msamaha kuwa I misled you to support William Ruto, who was not the right candidate for this country. The message Gachagua is passing is not even meant for the people of Kajiado. Nataka mnanisikizanga kisiasa. Na hapo ndio natakanga intelligent people wanakuanga hapa. Ile speech Rigathi Gachagua amepeana Kajiado ni si speech ya wana Kajiado. Ni speech imeguza watu wa Mount Kenya for the planned rally ama trip William Ruto atakuwa nayo Mount Kenya. If Rigathi Gachagua could be in Mount Kenya to pass such information, itasemekana ni incitement. So what he decided, he took a position away from Mount Kenya so that he can pass this information to the people. The speech is meant for the upcoming rallies Ruto is going to have in Mount Kenya. That's why Gachagua is indirectly telling the people from Mount Kenya, reject Ruto because he's a liar. Reject Ruto because he lied to us. That is the message Gachagua is passing from Kajiado. He took position in Kajiado, but the speech he has given is directed to people of Mount Kenya for the planned series of rallies wiki mzima pale Mount Kenya na William Ruto. So what I'm helping Kenyans to understand or to interpret the rally Kalo nani Rigathi Gachagua amekuwa nayo pale Kajiado Kiserian. Na pale Kiserian ni cosmopolitan area. Na ndiye amesimama, kuna Wakisii pale, kuna Wakikuyu pale, kuna Wajaluo pale, kuna Masai pale, kuna kila tribe in Kajiado County. The message Gachagua is passing from Kajiado County, mtaiona kwa news. That message is not meant for the Kajiado people or the Masai or the people living there. That message angeiongea directly akiwa Githurai, akiwa Kiambu, akiwa Murang'a, akiwa Kirinyaga, akiwa Embu, akiwa everywhere in Mount Kenya. Lakini angefanya hivyo ingesemekana ni incitement ahead of the planned rallies Ruto atakuwa nazo. Lakini decided to pick a place yenye haitasemekana alikuwa na incite anybody, anyone, so that it can be taken that Gachagua has passed the message. But that message, people from Mount Kenya, you need to interpret it further. Another way round, Gachagua amesema stop William Ruto at all cost. He is a liar. Yeye ni muongo, alitudanganya sisi. Alichukua Biblia akasema majina ya Mwenyezi Mungu, akarudia, akapretend, akadanganya maaposto, akadanganya kila mtu. So Gachagua is trying to tell people from Mount Kenya, Ruto has a planned series of rallies in the next 5 or 10 days. Atakuwa hapo, atakuwa Mount Kenya.
Kajiado County was not the right place for them. I mean, it's the right place, but a wrong message to them. The message is supposed to be directed to people from the mountain. Hiyo ndio kitu Gachagua amejaribu kucommunicate. So mimi nimewasaidia sababu ya kuelewa siasa. Nimewasaidia mung'amue hiyo, muichambue, mjue watu wenye wameambiwa ile speech Gachagua amesema ni watu wa Mount Kenya, akiwaambia reject William Ruto, akija hapo mwambie hamtaki uongo, because he lied to us. He lied to Gachagua. That is why if Gachagua could have taken any position either in Kirinyaga, Kiambu, Murang'a, Embu, itasemekana ni incitement. Sasa unajua ametake position in Kajiado County where anybody will not question him. It is inciting Kikuyus ahead of planned rallies against William Ruto. And let me tell you, the way I'm reading William Ruto is like he wanted to provoke Rigathi Gachagua so that Rigathi Gachagua can act by inciting people of Mount Kenya. Lakini Gachagua ashang'amua hiyo kitendawili ya Ruto. That is why Ruto alifanya deliberate sacking, deliberate fire of Justin Muturi so that Gachagua azungumzie hiyo, afanye mikutano Mount Kenya over that before Ruto aingie Mount Kenya. You understand me? Before Ruto aingie Mount Kenya so that wapate ground ya kunail Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua has become wise. He went ahead and took a different constituency from a different county away from Mount Kenya constituencies and the counties of Mount Kenya to make his message. Now he identified Kajiado County. That is why he, from Kajiado County is the place where he has given information directed to Kikuyus, is directed to people from the Mount Kenya. Because hii siasa nimekuja kugundua, kuna kitu nataka ni advise watu from Mount Kenya, more especially at time like now, there is something I have to address. Hapa ndio natakanga mnasomanga siasa na msiwe mnapotea. Why did Gachagua find Kajiado to be the most appropriate center to address matters of uongo ya Ruto? Alidanganya wa Kenya. Why did Gachagua find Kajiado to be the most appropriate center to address these matters from? Is because a time like now, he has discovered Ruto is provoking him. Remember, Ruto sacked, I mean, he removed Ndindi Nyoro from the budget committee chair. Alimtoa. Budget making in Kenya, a serious organ in the assembly. Alimtoa. He removed him from the budget making organ as a chairman. Ametoka huko, he has fired Justin Muturi, a guy who has been a speaker and attorney general, and currently before asakiwa alikuwa, before fired alikuwa CS. Alright? Alafu he impeached Gachagua himself. That is provoking. So he wanted Gachagua atoke nje aanze kuropokwa. Alikuwa anataka Gachagua, lakini mahali Gachagua amemscore. And I like that thinking. Whoever is advising now Gachagua, I want to agree with him 101% that the advisory Gachagua has is accurate. Why? Ruto wanted Gachagua aingie any of the constituencies in Mount Kenya, aende kumjibu kutoka huko, so that it can easily be taken Gachagua is inciting people of Mount Kenya ahead of planned visit ya the head of state. Hiyo ndio ingekuja hivyo, lakini Gachagua akasoma Ruto na amemtwanga 10-0. Ameenda Kajiado away from Mount Kenya, ameenda ku address people from Mount Kenya. Ameenda ku address watu Wa Mount Kenya from Kajiado County. Ile message Gachagua ameongea at Kajiado County si ya wana Kajiado, but ni message inalenga people from the mountain ahead of this planned rallies ya William Ruto. So Gachagua, angalia the content Gachagua ameaddress, amerepeat several times, Ruto is a liar, yeye ni mwongo, na mtaona hiyo kitu news ya saa 1, ingine mtaiona mwendo wa saa 3. Amesema Ruto ni mwongo, amerudia mara sijui ngapi. Ndiposa Ruto akija kwa hizo mikutano za Mount Kenya, language will be simple, wewe ni mwongo, mwongo ndio mumujibu. That's why Gachagua amerudia hiyo statement ya uongo, ndio nyinyi mbuy that narrative so that you can stop William Ruto asipate entry